I don't want. Sitaki kusikia kitu chako. I'm telling you this. Kama hauendi kuleta hiyo nyumba na ulete hiyo shamba na ulete hiyo gari na ulete hizo vitu zote umenunulia huyu mwanamke, sitaki maneno yako, sitaki kusikia.
Okay.
You look for another father. I'm telling sitaki.
Okay, Dad, I understand.
No, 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 no.
I got them all under control.
Ah, usinia. Sikia.
They are all under control.
You know I can slap you.
No, Dad, my lawyers are working on it.
Sitaki. Don't call me dad. Don't call me dad.
My lawyers are working on
Don't call me dad. Shit.
Dad, tafadhali bora.
What the fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suline mume na kosi. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa?
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro. My baby, my baby.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me, bullshit.
Chill, man. Chill, man. Chill, man.
Kuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're this very disrespect.
About this.
Talk about what?
No, it's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend?
Mm.
Your boyfriend? Hello wana kwa nguvu na bado tunajoka kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya jinsi mtamu. By the way, nilivyowaambia na nilivyowaahidi kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na niliposema nikasema kwa kweli ni vizuri sana niweze kufuatilia kiundani na pia niweze kuhusisha wale watu ambao ni wahusika wakuu sana kwa familia ambayo ni ya Ray na Stacy. Na Stacy mwenyewe by the way, she's not in her mind very well, so I nearly feel like no, let her relax, then let me talk man to man hapa. Mzazi huyu by the way ukimwangalia ni babake Ray, na kwa kweli niweza kuamua kumuhusisha because I feel like that's the best idea, because pia tuweze kujua kutoka kwa upande wake, na vitu vingi sana nilikuwa nimempigia simu nikamuelezea, na kwa kweli amekuwa shocked sana kusikia story kama hizo, na ni vizuri zaidi tuweze kufanya vyote kwa kamera because hiyo ndio furaha yangu. Inakuwaje bro?
Ah, fiti, fiti kabisa.
Fresh barida?
Yeah, I'm cool, man.
Yeah bro. Dad.
Ah, niko salama kabisa.
Yeah, so I think nilikuwa nishakuelezea kila kitu kwa faida ya yule maybe labda mtu hakujui vile unaitwa jina lako. Hebu sema jina lako tuweze kukujua.
Oh, jina langu naitwa Samuel na mimi ni mzee mwenye boma yangu na mimi ndio nimepatwa na hiyo maneno ya hiyo imehusika na kijana wangu.
Okay, it's Samuel. Okay, so dad, kwa kweli ni vingi sana nilikuelezea, lakini sikukuuzia kiundani. Na by the way, mimi leo uwanja ni wenyu. Nataka uweze kumuongelesha mtoto wako because pia kuna vingi sana nilivyokuelezea ukaniambia he never did it right, na uliniambia it's fine, utakuja ndio mwambie hapa hapa. So kitu cha kwanza bro, nataka nimpatie mtoto wako nafasi aweze kukuelezea kidogo angalau uweze kuelewa. Labda mimi kwa vile nilivyokuelezea ukuelewa, ni vizuri akueleze na kuambia what happened. Na pia
So, Dad, it was like this. I was dating a woman back then. Okay. Na juzi venye nimerudi Kenya, nikakuwa disappointed with some issues. You know, I'm getting to that age I should be settling myself down with my family for the future. So venye nimeingia Kenya nikapata mtu kwa nyumba yangu yenye nilibuy na pesa yangu na gari haiko.
Ati mtu. Mhm. Mhm.
So I was really disappointed coming to ask more about this. Ni kama huyo alikuwa boyfriend wake mwenye huwa yuko kwa nyumba yangu kama siko.
Yupi huyo?
Huh?
Eh. Hey.
And I don't know how to put it, but haija end well. Haija end well. Though I've not messed with anyone.
Sasa nikuulize.
Sijamguza venye niliwapata kwa nyumba wametoka tu.
Mhm.
Though I had to kick them out.
Mhm. Mhm.
Yeah. We are mature people. This is how we should handle things. Huh? So venye ulinifundisha nimemkick out, bora tu ametoka, not injured, not with any dent.
Sasa hebu achia hapo kidogo kidogo tu, nauliza tu swali. Unajua siamini masikio yangu.
Okay, dad.
Ati ulipata mtu kwa nyumba yako
Nilipata mtu kwa nyumba yangu.
hivi kwamba hey, unajua hata nashindwa kuelezea hivi kwamba una nyumba ingine umepangisha,
Kuna nyumba yenye nilibuy. I bought an house.
alafu uliponunua
A mansion. Okay.
So mzee, nikuulize hizo, so hujui kabisa kama ana nyumba?
Lakini mimi nashangaa kwa sababu najua mtoto wangu ananiambia ulipata mtu akiwa na nani?
Akiwa na mwanamume.
Bibi yako na mwanaume mwingine. Hivi kwamba una bibi.
Okay, CBB, that I was supposed to propose to her. I had an engagement ring yenye nilikuja nayo, ni engage, then we see how to go about it, to do a wedding or something and move on with life.
Sasa leo nikuulize, unasema ulikuwa una engage mtu kitu ambao mimi sijui. Babako sijui, sijasikia ati una bibi, sijasikia una engage mtu, sijasikia chochote. Tumekuwa tukiongea na wewe simu kila siku, hujaniambia chochote kinahusu wewe kuoa ama kunini. Sasa unakuja kuniambia ati ulikuta mtu kwa nyumba yako, sijui na bibi yako. Sasa tangu lini ulipata habibi?
Dad, you know you always conclude my decisions, si ndio?
No, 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 unajua even
I always consult you last. So I was just trying to take my time.
you should not consult me last. You should consult me first. Ndio nikuelezee vile mambo yanae. Unajua nimesikia hayo maneno. Hata nimesikia mengi hata kama si kutoka kwako.
Yeah, unajua mzee, nilikuelezea nikakwambia pia alikuwa anatumia gun in a way yenye haifai.
Hiyo ni, I'm coming to that. I'm coming to that. Because huu kijana kwanza ananipatia maneno ambayo sijui. Ana engage na watu ambao siwajui. Anapigana na watu ambao siwajui. Wanatoleana. Kijana wangu, sio unajua mimi nilikuwa nafanya kazi gani zamani nikikwambia?
Yes.
Nilikuwa nafanya wapi?
Military commander.
Si nilikuwa military commander?
Yeah.
Nilikuwa nabeba bunduki hata mbili. Lakini sijawahi tolea mtu hivi. Ati kwa sababu tumetoana huku nje nje. Nilikuwa naitumia kama kiofisi. Lakini sasa wewe kabunduki ulipata, najua Yesu uliniambia ulipata license gani, sikatai. Lakini sasa itakuwa ni ya kushoot, si hata mimi mwenyewe utakuja ni shoot siku moja tukikosana.
No, Dad, I can't do that. And you know it right, huh?
No, you know you are practicing it.
It was just something for security of mine. Huh? You know, I walked with my black card.
Security of what? Now, do you know where now you could be? Could you shoot them?
I walked with Dad, I couldn't do that.
Do you know where you could be now?
It was a way of telling them to just get out of my house.
But you don't use guns for scaring people. You don't, you could even better leave. Uwaondokee uende.
Okay.
Sikiza, wewe nimekufunza sana. Kijana huyu nimemfunza sana. Ni vizuri kwamba mko hapa, ingawaje singependa sana hata hii mambo ulisema ya kuita kamera, kwa sababu hii maneno hata ni mbaya, hata si ya kuwekwa kwa media.
Okay. Okay, Dad, I have to Okay, Dad, I have to admit this. I had high temper. I was under no control at all. I was about to lose it. Now I admit it is true. But I couldn't do that.
Aya,
I came to my senses. I realized there's something going on tricky on this situation. I had to calm down and to chase them away from my house. So that's when
mlipigana, mligongana hata kidogo, kwa hivyo
no, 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 no.
Bro,
hujaumizwa mahali.
No.
okay, let me just be open. Ni vizuri mzee nikuelezee na I think it will be more better, si ndio? Yes, there's one thing ambacho hajakuambia. Unajua mtoto wako ambaye Stacy, yule mdogo wako kabisa, because he told me kuwa yule ni mtoto wako mdogo.
Stacy, msichana wangu ndio.
Yeah. Yeah. So, mpenzi wake ndio walikuwa walipatana kitandani na girlfriend ya huyu.
Oh my God. Ati, hebu rudia hiyo. Hey.
Okay, so what I'm saying, I think sijui kama ameogopa kukuambia labda because unajua pia amefeel like ni vibaya kukuambia kitu kama hicho.
Hey.
Nasema hivi, yule mtu ambaye ni girlfriend, ni boyfriend ya Stacy ndio walipatwa kwa kitanda na mpenzi wa huyu.
Yeah, Dad.
Hey.
It was Stacy's boyfriend. Ndo nilimpata kwa bed with my spouse.
And you still call her your spouse. Bado unamuita bibi yako.
No,
Mtu umempata na mwanaume mwingine kwa kitanda, bado unamuita bibi yako. Kwa hivyo bado unatarajia kumuoa.
it's my past now. No, simtarajii kwa maisha yangu. Anyhow, I have to
Basi tupa hiyo maneno kabisa, hiyo umeongea ati your spouse. What is your spouse? That is smelling. Kwa sababu huwezi kuita mtu spouse yako na umemkuta kwa kitanda na mwanaume mwingine. That shows how weak you are. And the way I know you.
No, Dad.
Hapana, hapana. Hata wewe sasa umenikasirisha, hata umenikasirisha.
No, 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 Dad.
You can't do that. Wacha kusema no dad. You can't, you must be an example of me. Me, I never do those.
I know, I know. And I respect that.
Do you know you have done something very wrong? Hata kama umekosewa, hata una makosa mingi sana. Kwa sababu wewe ulienda kuokota Wacha nisitumie neno mbaya. Ulienda kuokota watu ambao wanarandaranda hapa.
No, she was a decent lady by that time I was meeting her.
If she was decent, she is the one who could advise you to come. Umlete kwangu. That's how decent she could be. But now mi nasikia kwanza umekuwa Ulaya sijui ni miaka 5 ama ni ngapi?
Yeah.
Na miaka 5, kwa hivyo miaka 5 ulikuwa na bibi na huku niambia for 5 years you have been having a wife.
No, we were not married yet. I was about to engage her.
But you are engaging the wrong character. Yeye mwenyewe kwa nini
That is what I've, Dad, that is what I've come to understand right now as we are talking right now.
na unaniambia tu ati huyo ni boyfriend ya Stacy.
Like,
Yeah.
Hey. Sio, ni mwiko kabisa. Hiyo ni mwiko. Hiyo ni dhambi ambayo hata iwezi, haina hata kitu ya kuponyesha. Sikiza. Sikiza.
yes.
Wewe, you are not supposed to share anything ambayo inahusu mapenzi na dada yako. Unajua sasa unajaribu kushare mapenzi na dada yako. Kama huyu kijana unasema ni rafiki ya dada yako, na the same kijana wewe uko na rafiki ambao wako na urafiki na yeye, nini hapo mmetengeneza?
Oh,
Yaani mnataka kufanya jamii yetu ishe.
si poa, si poa.
Mnajua mtanimalizia jamii.
No, that's why I've done away with the lady. So far I'm focusing on my future. Afadhali hata nipate mwanamke mwingine niendelee naye.
Unajuaje kama huyu kijana ana maneno na wewe sasa? Unajua wanakupangia namna gani sasa mahali wako?
Dad, you know me, he can't handle me.
Kwanza hebu ngoja, kwanza hebu niambie ati ulimnunulia nini?
I bought her a mansion
Hey, you, hey, mansion, nyumba.
and a car.
Nyumba. Re.
By the time nilikuwa na land Kenya,
And you told me some stuffs pia ulikuwa umempatia patia kando na hizo mbili ambazo ziko the main kabisa.
yeah, a lot of things.
You boy, you need a psychiatrist. Kichwa chako nafikiri kuna shida, una shida. Unajua una shida lakini hujui una shida. Because mimi mwenyewe umeninunulia gari. Ndio unanisaidia, mimi ushaninunulia gari. Mamako hata akienda sokoni labda achukue baiskeli ama pikipiki. Na ati umenunua nini?
Dad, everything is always just planned. Those were just petty cashes I was spending outside there.
Sikiza.
Dad, you know I earn in...
Mimi na mamako tulikuambia hii nyumba yetu tunataka kuongeza.
Dad. Yeah.
Nasikia umejengea.
No, it was just a simple mansion. I just spent
Bro, you call a simple mansion. That house, by the way, it's a very classy house, a good one, well furnished.
Yeah.
Well furnished, bro. And you can't call it a simple mansion, but anyways, maybe you've called a simple mansion kama kwenyu mko na ile nyumba kali. So, sir, umesema
No, okay.
Is this a real son who is called by my name?
Okay. It is reality to what I was comparing to build for my family. Yeah, so it was small compared to what I wanted, what I want to build you, Dad.
Kwa hivyo you decided to build for her.
Is something imagine.
Hata naweza fika mahali niseme sitaki, nitaishi kwa hii yangu. Kama we unaweza chukua, if you can take steps ya kwenda kujengea mwanamke ambaye hujaoa, ambao simjui, ambao hata wewe unajua watu wao, umeshaenda kwao,
No.
unajua mamake, unajua babake, kuna kitu umewapelekea.
No, but I always send her enough money to feed her generation, her father, mother, and sisters.
So kwa hivyo wewe ndio provider wa hiyo jamii.
But Dad,
Do you know you have a sister here? Umeshanunulia Stacy nyumba,
no, but Stacy is under is always that Stacy is always under my care.
umeshamnunulia gari, isipokuwa ile shilingi tudora unatumiaga tudogo twa matumizi.
I always send her money.
How much?
She hasn't she has never told you that.
So she don't need a vehicle. She don't need a car. Wapi Stacy? She don't need a car. She don't need a house.
Maybe she needs.
But you unachukua step ya kwanza kwenda kununulia watu huko.
Dad, I was programming myself. I was putting myself together.
Did you make me know that you are programming yourself?
We still have a lot of goals to achieve. And as my dad, we were to talk about them.
Wacha nikuambie le. Wacha nikuambie le.
We have a lot of goals. You had your dreams. You've told me each and every story from the beginning. They are still here. They are still here. I have them in my memory, in my heart, in me.
Now, what have you done? What have you done until now? Okay, now that you met them, Uliwakuta na mtu kwa nyumba.
Dad,
Umechukua hatua gani juu ya hiyo nyumba na hiyo gari? Nimesikia hata gari yenyewe imeuzwa.
Okay.
Is it true? Uniambia kitu kama hiyo?
Yeah, pia hivyo ndio hivyo nilisikia pia, but I'm not sure about it.
Okay. Maybe the car, but the house is still there.
Ilipouzwa ulitumiwa pesa. Za hiyo pesa iliuzwa. Hiyo pesa ilienda wapi?
No, I don't know. I don't know where the money.
Bro, kuna vitu vingi sana umeniambia ambazo nje ya kamera na mimi singetaka kuambia dad kila kitu because atakuwa so heartbroken.
Do you
Kando na hizo nyumba na gari kuna vitu vingi sana.
hata zingine huenda
Amemnunulia shamba sehemu tofauti. Unaelewa? Mamake mzazi nyumbani, mamake msichana bado anafaidi vitu vizuri, amemnunulia pia na shamba. Unaelewa? Just because na
yaani leo umepata family ingine ile unalisha na unajenga.
after calling the lady, the mamake mzazi yule mwanamke alisema hawezi kuja. Hawezi kuja kwenye kikao kama hiki kia upuzi. You see? That was so arrogant and rude.
Apart from kutulisha na kutumia hiyo pesa kidogo ya tumbo na matumizi yetu, ni kitu gani cha muhimu umefanya kwa hii boma? Kile tuna okay, ulipia sisi yako shule, sikatai, na hiyo ni kawaida kwa kila jamii. Mimi si ati siwezi kusema tu nitumiangi mashilingi kidogo ya chakula na matumizi kidogo yetu na mama yako, ambao hiyo ni jukumu yako kwa sababu wewe ndio unatulisha sasa.
Yeah.
Tulikulea, umekuwa mtu mkubwa, tulikulipia nini ukaenda mpaka Ulaya. Sasa mi nasikia maajabu ya Musa. Ati umejenga nyumba, sijui umenunua gari, sijui umenunua nini ingine ambao hukuambia huyu, sijui shamba, sijui nini.
No,
Si ulinunua shamba eka ngapi kwanza? Hata sana nataka kusikia kutoka kwa mdomo wako.
Dad, it was just 25 acres.
20 mpaka unakuwa na nguvu ya kuniambia tu shamba yetu ni eka ngapi?
No, Dad, Dad, I was working.
No, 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 no. Shamba yetu ni eka ngapi?
I'm still working with strategies.
Hapana. Kama si kidogo, kama si
You know, Dad, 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 Dad. Cool down your temper, Dad, Dad. I'm your son and I'm talking to you. I have a nice strategy for us and our generation to do something much more bigger than what you are seeing right now.
I don't want.
This is just a tiny...
I don't want.
Dad, I own...
Staki.
Dad!
Kama hauendi kuleta hiyo gari umenunulia huyo mwanamke, na hiyo shamba unioneshe title yake uilete hapa, na hiyo nyumba unioneshe ndio hii. I don't want anything from you.
All right, all right, all right, all right. I got them under control. My lawyers will work on that. Okay?
That's what we could have done.
That's a petty thing. My lawyers are working on that.
I don't want. Sitaki kusikia kitu chako. I'm telling you this. Kama hauendi kuleta hiyo nyumba na ulete hiyo shamba na ulete hiyo gari na ulete hizo vitu zote umenunulia huyu mwanamke, sitaki maneno yako, sitaki kusikia.
Okay. Oh, okay, Dad, I understand.
You look for another father. I'm telling you. Sitaki. No, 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 no.
I got them all under control.
Ah, usinia. Sikia.
They are all under control.
You know I can stop you.
No, Dad, Dad, my lawyers are working on it.
Sitaki. Don't call me dad. Don't call me dad.
My lawyers are working on
Don't call me dad. Shit.
Dad, tafadhali, bora kasirika hivyo. Sawa. Bora kasirika.
Ah, sitaki kusikia maneno ya huyu kijana. Huyu kijana amenikasirisha kupita kiasi. Anaenda kununulia mara, anaenda kununulia gari na nini. Mamake anatembea hapa na mguu. Eh? Mi mwenyewe saa ingine hata ndio mi ndio naenda kumsimamishia bodaboda huko barabarani. Yeye anaenda gari. Yeye mwenyewe hana gari. Mjinga hii. Puzi mtupu. Nonsense.